Habari za leo marafiki zangu. Kuna watu wananiuliza, we mtumishi wa Mungu, kwani mtu hushiba masahani mangapi ya chakula? Niliisema kwa Kikamba na sasa nitaisema kwa Kiswahili. Mtu anapoingia hotelini, nataka nipeane, kuna hoteli hizi za hapa kwetu Beach Road ambazo ni za dhamana sana. Unapoingia pale uitishe chakula, utaletewa chakula yako na buffet, uchague ile chakula unataka. Naye Mungu ametupatia buffet. Mwanamke na mwanaume ni buffet. Mnapoenda katika hali za kufanya mambo yenu, haswa katika mambo ya tendo la kindoa. Hii si tendo la ambayo liko nje la ndoa, maana mimi nataka kuongelea mambo ya ndoa ambayo ni ndoa iko na commitment. Wewe umeoa, si ile unaenda kuchukua mtu hapo unaweka lodge na unachukua hapa mtu unaenda naye kule msituni. Unapoingia katika buffet ya mambo ya kindoa, ujue ya kwamba nile ni mti ulio na vitu vyote. Wewe ndio utajisababisha kushiba, maana chakula kiko hapo. Mungu alipeana chakula kinachotosha. Mwili wa mwanamke ni Eden. Angalia macho ya mwanamke vile yalivyo ya kipekee. Angalia midomo ya mwanamke vile ilivyo ya kipekee. Angalia milima vile ilivyo ya kipekee. Unapoenda nyuma utapata milima mingine ya huko na utapata pia Rift Valley. Wewe ndio unayechagua kile kitu unataka katika mambo ya kitendo la ndoa. Unanipata ndugu yangu wewe na dada yangu wewe? Maana nakutana na watu huku barabarani wananiambia, wewe mchungaji, kazi yako ni kuongelea mambo ya ndoa. Mke wangu anitoshelezi, mume wangu anitoshelezi. Sasa mimi nisiposhiba nitasema niongezwe chakula ama sitasema niongezwe chakula? Wewe wacheni kutudanganya watu wangu, because you are lying to us. People wanatudanganya wanapoenda kule kufanya tendo la ndoa. They are pretending, oh Africans, asi mwanamke afai kuitisha, ati mwanaume sijui anafaa aitishe aje. We are human. We are not insane. We were given knowledge by God. Na ndiposa unajua ukweli na unajua ambacho kitu si cha kweli. Unapoingia katika kutafuta chakula chako cha kusibisha tumbo lako la kimwili katika mambo ya tendo la ndoa, ukiingia kwa kibanda utapata sukuma hata ya jana utapewa tu. Lakini kuna hoteli ambayo ni yako, umeitafuta ukasema hii ni hoteli yangu, mimi nitakuwa nikikula hapa. Hapo ingia ukule chakula vizuri. Na wewe ndio utaamua after kumaliza chakula sahani moja hiyo sahani itaoshwa ndio nikule tena, ama mtaendelea kukula, maana chakula kama ilikuwa cha sahani imeoshwa na chakula mnaendelea kukula. Si unaweza tu kukula chakula mpaka ukashiba. Sitaki kuulizwa maswali mengine dada zangu na ndugu zangu. Mtu akiingia kukula chakula chake akule ashibe. Si ati wewe sitosheki, wewe sicho. Mdomo hii ni ya kazi gani? Ni ya kuitisha, masikio ni ya kusikia. My love, sijatosheka. My wife, sijatosheka, so that you can do what you are supposed to do. Nimesema milima tunayo. Mwanaume pia na milima yake Mungu aliyompatia na valleys, tuitumie maximumly. Ndoa ni hapa duniani, mbinguni hakuna ndoa. When you sleep on that soil one day, utakapo lala kwa ule mchanga, hakuna mambo ya sex tena. Nilisema na nitasema tena kama mhubiri. Mimi nimepakwa mafuta ya kutangaza habari njema. Na habari njema ya kwanza ni tuende tujaze ulimwengu. Na kujaza ulimwengu kwanza ni kujipatia pleasure. Wacha kudanganya kwamba utosheki because unataka kufungua mlango wa kufanya dhambi. Watu mambo ya kindoa, lakini mimi nitawaambia because God has given me that calling ya kwamba utosheke na kisima chako, unywe maji ambao ni masafi ama yana ukimwi, hayana uchafu, maana ulichagua maji moja. Na muache kuanya. Mtu anaenda kanisani na bado unananya, ananya mpaka na pastor, ananya mpaka na nani? Why are we living a dirty life? Kama umeolewa mke watatu, tosheka na huyo mwanaume uliyechagua. Kama hakutosheki, si ako na mabibi wengine huko nje ambao ulisema unataka kuongezewa watatu, utatosheka hapo. Maana that man is busy with other women and other relationships. Lakini kama we ni mke na mume wa ndoa, tosheka. Kama hujashiba, si unaitisha sahani lingine ushibishwe. Unasema oh, nilikuwa nataka kushikwa hapa, labda hapa sikuwa nimeshikwa vizuri. Ushikwe mpaka utosheke. Kule nje kuna magonjwa, kule nje ni shetani tu, kule nje ni kitu gani unaenda kutafuta kule nje? Be content my brother, be content my sister. Wachaneni na lust. Kilicho duniani ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Be content with your wife, be content with your husband. These things have been given to us to enjoy once and for all. Stop kuanya. I'm going to a club, sijui ati mke wangu ni kisirani, kisirani, wewe ndio chagua. Mume wangu sijui anakaa, wewe ndio chagua. Tosheka. Tosheka. Because I will always tell people the truth.
People know the truth because the truth sets people free. Tosheka na kisima chako. Wacha kukimbia huku na huku ukianya. Unaletea mwenzako magonjwa mabaya. How many people have passed, even my friends. I am here to warn you, my people, to love. Penda Mungu wako na umtumikie. Na kumtumikia Mungu anapenda utakatifu. Anapenda uache njia zako za kale. Kama ulikuwa una mauchafu za kitambo, uache. Ulikuwa na mahusiano mangu, ujikatanishe nayo na uombe Mungu akusaidie, because there is power in prayer and trust the Lord. Eh? Ndugu zangu nawapenda sana. That's why I'm telling you the truth, because Jesus is coming. Yesu atakuja kupata ukiwa mchafu, hautaingia mbinguni. Mbuzi kando na kondoo kando. Eh? Mbuzi hawaingii heaven. Maana mbuzi akiona tawi moja hapa, hata hii hajamaliza kuuma, ashaona hii ingine hapa. Eh? Kondoo anakulanga hapa polepole, utampata mafuta imejaa huku nyuma. Mafuta mpaka ingine inakatwa, maana anatosheka. A sheep is content. We are sheep of Jesus. Let us be content. Sisi ni kondoo wa Yesu. Na tunaisikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alituambia njia yake lazima tuifuate. Lazima tufuate njia ya Bwana. I am tired of seeing pastors wakianya. I'm tired of seeing sisters in the praise and worship wakianya. Eh? We were there while we were in darkness, now we are children of light. Let us tuoge mikono yetu na miili yetu tu katika dhambi, tuingie katika utakatifu. Mungu anasema katika neno lake, be holy for I the Lord am holy. Unaanya na unatuhubiria injili. Unaanya na bado unakunywa na unakuja kutuhubiria injili. Hiyo ni injili gani wewe? Come to the Lord. Separate because the Lord is coming. When I'm talking like this, I feel it because the Lord is coming. Ataweka mbuzi huko na kondoo kule. Nimewaambia kondoo sababu ya kutosheka, anakuanga na mafuta, mafuta inakuwa hivi. Polygamy inaharibianga mtu mali yake. Haizi kuwa na kitu akizeeka, hakuna kitu ambacho amekusanya. Maana ni mbuzi akiuma hii anaona hata hana mafuta yoyote, amekauka, vitu zote zimeenda, shetani ameiba huku, huyu malaya huyu alikula, huyu akakula, umeuza mashamba, vitu zako zimeisha. Lakini kondoo anayekula pole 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 kitu kake pole pole, si ni kamke kako hako ulichagua, si ni kamume kako hujaenda kukula vitu huko nje, utakuwa na mpaka mafat, utaachia watoto wako inheritance, utakuwa na baraka mpaka kesho, hata kizazi cha tatu kitabaki na kitu. Lakini mwanyaji ataacha nini? 5,000 ametumia sijui so and so, 20,000 ametuma so and so. Hata watoto wake wanahangaika, watasoma lini? Pesa wote umetawanyisha huku na mapombe. Be warned, because I have seen it with my own father. Alitawanyisha mali zote zikaisha sababu ya mipango ya kando. Anauza mashamba zote zikaisha. I am angry when I'm talking like this because many men are wasting the family's property. They are wasting the family's money in the name of wanitoshelezi. Kondoo ni mtu ambaye ako na hekima yake. Hautahangaika wakati mbuzi anakimbia akiona ile shamba ameona huku. Na hapa kuna nyasi, lakini hatosheki. Toshekeni, be a sheep. And the Lord is the sheep shepherd. Na wanaoisikia sauti yake mbingu wataingia. Wataingia mbinguni. People of God, let us separate ourselves from sin. Sin is like cancer. It killeth. And many people watasema tulitoa mapepo kwa jina lako. Yesu atawaambia siwajui. We mwanyaji, wewe mzinzi, Yesu atakwambia I do not. Jesus is coming, my people. You must change your ways. You must change your ways. Nani alikwambia kila mtu anatosheka katika ndoa? Huu mwili nani alikwambia anatosheka? Kula saa hii kuku, saa hii nipike hapa kwa kuka kuku. Dakika dakika nimesikia sikia njaa. Nianze kuangalia sukuma nilikuwa nimepika hapa nione sukuma ni mbaya. My people, the body is never content. Just let your heart be content. Ukienda pale utafanya tendo lako la ndoa, tosheka, mwili wako utosheka, hata ukaona nini pale. Watu wanalala mpaka na watoto wao. Kizazi cha nyoka tulichonacho hiki. Watu wanalala mpaka watoto wa, mtoto uliyeoa na mama, huyo ni mtoto wako. You should not sleep with that child. If you don't know the truth, I will tell you the truth because the truth is the truth. You can't sleep with a child that umeoa mama yake akiwa na yeye. You can't do that. You can't sleep in a cousin that amekuwa invited in your house by your wife atuanze kulala na cousin yako. You can't sleep with your sister's wife. It's an abomination. Come to the Lord. Be set free from the stink of nature of sin. Sin is like cancer, it killeth. Be set free from that. People of God, ukiekewa chakula chako, nimesema hii milima inatosha, angalia midomo. Ulikisi ukakata midomo ya mke wako ndio useme utosheke. Look at the valleys, chest. Hujatosheka? Look at the other valleys and meanders that God has given us. Hujatosheka? Utatosheka lini wewe? Umejawa na shetani wewe, mtoto wa shetani. Shetani ndiye the serpent.
Nikingei is a thief, a killer and a destroyer. Come out of sin in the name of God, na utosheke na mke wako na utosheke na mume wako in the name of the Lord Jesus Christ. Mimi nimeona watu wakifanya makosa sana katika hizi mambo na angalia ya sanitization YouTube.